Kama kuna kitu ambacho kimekuwa kikiwarudisha nyuma wafanyabiashara wengi wanaotumia matangazo ya kulipia, basi ni kufungiwa akaunti zao za matangazo maarufu kama ad account. Lakini pia hata kufungiwa akaunti zao za kibiashara ni kitu ambacho kimekuwa kikiwarudisha watu wengi nyuma sana. Na katika episode ya siku ya leo nataka nizungumzie kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya endapo kama akaunti yako ya matangazo itakuwa imekula tofari ama imekuwa bandi na vitu vingine vingine ambavyo vinakusababishia wewe kuweza kufanya biashara yako katika namna ambayo itakuwa si bora zaidi. Hii ndiyo mada yangu ya leo katika episode ya siku ya leo. Kuna vitu viwili pekee ambavyo unatakiwa kuvifanya kama akaunti yako itafungiwa. Kitu cha kwanza, unatakiwa ku request review kutoka kwa Instagram na Facebook, kwa sababu sometime huwa wanafanya banning za kimakosa. Yani unaweza ukashangaa una create account and then automatically tu unakuja kuangalia unakuta imefungiwa. Ni kitu ambayo huwa inatokea mara nyingi tu na wanakuwa wamefanya makosa pia wao. Kwa hiyo una uwezo wa ku request review kwamba sijui nimefanya kitu gani, yani hamna kitu ambacho nimekifanya ila account yangu imefungiwa tu, na Instagram na Facebook wataipitia upya and then kama itakuwa ni kweli hakuna kitu ambacho umeweza kukifanya ambacho kinaweza ikasababishia account yako kuwa banned, basi wataiachia, japo inaweza ika take time, lakini pia inabidi kuwa mvumilivu zaidi, kwa sababu hii ni njia ambayo unawasiliana na Instagram moja kwa moja ili uweze kupata nafasi ya kuendelea kuitumia hiyo account ambayo imefungiwa. Kwa hiyo hii ni njia ya kwanza, lakini pia tuna njia ya pili ambayo unaweza ukaitumia kama account yako imekula banned ama account yako imefungiwa katika kufanya matangazo kwenye hizi platforms za Instagram pamoja na Facebook. Hiyo option ya pili ni ya kufungua ad account nyingine, kwa sababu Instagram na Facebook wanaruhusu pia kutumia account zaidi ya moja kwenye shughuli za matangazo. Yaani unakuwa na ad account ambayo unaweza ukaitumia kwenye account zako za kawaida bila kufungua page nyingine wala account nyingine za Instagram pamoja na Facebook. Yaani kwenye account hizo hizo una uwezo wa kuwa na account mbili za matangazo, kwa sababu account mbili za account za matangazo hazihusiani na hizi pages ambazo tunazitumia. Ndio maana unaweza ukatumia hadi account yangu, mimi nikatumia hadi account yako, lakini nikarani matangazo ambayo yataonekana katika platform zangu mimi. Kwa hiyo hii option ya pili inaweza ikawa ni bora zaidi endapo itatokea ule muda ambao ume request review unachelewa sana, lakini muda huo unataka kuendelea kufanya matangazo, unaweza ukatengeneza account nyingine and then ukaendelea kufanya biashara bila changamoto yoyote, japo ile kama unaamini ilifungwa kimakosa, inabidi pia uendelee kuifuatilia au review, kwa sababu akaunti pia ikishakuwa na database, yani umefanya matangazo mengi mengi, kuna kitu watu tunakiita database, inakuwa imecreate namna ambavyo ni rahisi wewe kuweza kupata matokeo mazuri, kwa sababu Instagram na Facebook wanakuwa wanajua aina ya watu ambao wamewafikishia tangazo na hawajachukua, watu ambao wamefikishiwa matangazo yako na wamenunua. Kwa hiyo inakuwa inawawia kiurahisi. Ina maana kwamba ukianzisha akaunti mpya ya matangazo inabidi uanze mwanzo tena, urun matangazo, uanze kutengeneza hiyo database ili mwisho wa siku akaunti yako iwe optimized kwa ajili ya kuweza kupata matokeo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo ukiona kama imekuwa disabled au imekuwa banned kimakosa, hakikisha unaipambania iweze kurudi. Lakini pia ukiona inachelewa sana ama kuna namna ambayo haiwezi karudi, it's fine, unaweza ukaanzia mwanzo pia, kwa sababu kuanza upya pia sio dhambi. Unaweza ukafanya hivyo kwa ajili ya kutengeneza mwendelezo wa biashara yako badala ya kuendelea kupoteza muda kusubiria hiyo review. Unaweza ukaamua kufanya hivyo, kwa sababu pia hata kwenye upande wa review unaweza kama ukawa kufanya makosa, lakini ika take time pia kuweza kuirudisha hiyo account kama ambavyo nimesema. Kwa hiyo muda wote pia sisi tunatakiwa tuendelee kulani matangazo kama kawaida. Kwa hiyo unashauriwa kutengeneza hiyo ad account nyingine ili uweze kuendelea na matangazo. Of course, na ni hii pia ambayo huwa wanaitumia watu ambao utakutana nao wanakuambia sijui wanafuta madeni kwenye hizo account. Ndio hii namna ambayo huwa wanaitumia, wanakutengenezea ad account nyingine, ila ile ambayo inakuwa ina deni inabakia kuwa humo, inakuwa ina deni, lakini wanakuwa wamekutengenezea ad account mpya ambayo yenyewe inaanza mwanzo, inakuwa haina deni kabisa. Kwa hiyo hii pia ni option ambayo unaweza ukaitumia kama account yako itakuwa imefungiwa kufanya hayo matangazo. Na hili ndio lengo kuu la hii podcast, kuhakikisha kwamba unapata maarifa ambayo yataenda kubadilisha namna ambavyo unafanya biashara yako kwa kutumia matangazo ya kulipia katika hizi platform za Facebook pamoja na Instagram, na mwisho wa siku ukaweza kubadilisha the way ambavyo unafanya na ukapata matokeo mazuri zaidi. So kama una ndugu, jamaa au rafiki ambaye unahisi hii podcast inaweza ikawa na msaada mkubwa kwake, basi hakikisha una share naye, lakini pia usisahau kuniachia comment yako, ni kitu gani ambacho umejifunza na unataka kujifunza zaidi kuhusiana na kitu gani. Kisha mimi nitatengeneza episode maalum kabisa kwa ajili yako, kitu ambacho unataka kukijua. Mimi naitwa Joram Tanzania, na kesho kuna episode mpya ambayo huenda ikawa ndiyo chachu ya mabadiliko yako katika huu mwaka wa 2025.